Na kiazi cha pili ninachokimenya hiki naweza nikafananisha na waumini. Yawezekana wewe unasali katika kanisa fulani, lakini katika lile kanisa kuna maadui ambao wamekuzunguka. Kuna maadui ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo ni sawa na hiki kiazi cha pili. Nazungumzia upande wa imani. Wale maadui huwezi ukawaona kwa macho. Huwezi ukawaona kwa macho. Wanaweza kawa na sura nzuri tu, wanajipendekeza kwako, wanakuchekea, wanaonyesha upendo, lakini ndani ya mioyo yao wamejaa chuki na ni kisu katika maisha yako. Kisu katika maisha yako. Kwa wale marafiki ambao una waumini ambao uko nao pale kanisani kwako, ambao unadhani kwamba wamekuwa tatizo kwako, inabidi kuwamenya, kuwaondoa kama hivi ninavyoondoa hapa. Hapa nawaondoa wale marafiki ambao ni wabaya, ambao wale waumini ambao ni wabaya katika maisha yako, ili ubaki na wale watu ambao ni sahihi. Lakini ya kupasa pia kuwaombea, kwa sababu yawezekana mioyo yao ni shetani anawatumia ili kuharibu future yako. Ni shetani anawatumia ili kuharibu future yako. Ya kupasa kama Mkristo au kama mtu mwenye imani yoyote ile ambao una hofu ya Mungu, kuwaombea marafiki au waumini ambao unasali nao, lakini mioyo yao imejaa chuki na imejaa hila katika maisha yako. Hawapendi kukuona wewe unafanikiwa. Kitu ambacho unakifanya pale kanisani, yawezekana unafanya kitu kizuri tu, lakini watafanya njia yoyote ile wa kudiscourage ili urudi nyuma, usiendelee kufanya kile kitu na wenyewe wafurahi katika maisha yako. Lakini hawajui tu kwamba kile wanachokifanya na wanafanya kazi bure, kwa sababu wanazuia kazi ya Mungu isisonge mbele, wanamdiscourage mtu asiendelee kufanya kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu irudi nyuma. Wale tunaweza tukasema ni maagent wa mashetani. Ni maagent wa nani? Wa shetani. Wametumiwa na shetani ili waweze kudiscourage wale watu ambao wanajituma kufanya kazi ya Mungu ili wasiweze kufanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu irudi nyuma. Kwa hiyo kaa, muombe Mungu akusaidie jinsi gani ya kuweza kupigana na hao watu. Na uwezo ukapigana nao kwa fimbo, uwezo ukapigana nao kwa silaha yoyote au kwa mwili, inabidi kuwaombea na kuwatia moyo. Kwa hii ni kitu ambacho nitaka nizungumzie kuhusiana na mfano huu kwamba kunaweza kuwa na waumini, kwa hiyo inabidi watoe. Kwa hiyo tulivyotoa ile gamba tumebaki na kiazi. Okay? Na kiazi. Hiki ndio kiazi chetu, na inabidi pia uwasafishe wale, kwa sababu wale waumini ambao umekuwa nao pale kanisani inabidi wasafishe ili wale watu ambao walikuwa wanawaiga, kwa sababu yawezekana yule muumini alikuwa na marafiki zake, alikuwa na marafiki zake. Sasa alikuwa anawaambia watu vitu vibaya kuhusiana na wewe. Wale marafiki zake pia na wewe ni rafiki yako. Kwa lazima usafishe wale watu. Baki na kiazi ambacho ni safi kama hiki hapa. Hiki ni kiazi safi. Kwa huo ni mfano ambao nilitaka kuutoa kwamba yawezekana umezungukwa na watumishi wa Mungu na ukawa unawaamini kwa asilimia zote kwamba hawa ninao katika maisha, hawa tunapambana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini kumbe ni maadui katika maisha yako. Kwa hiyo yakupasa uepukane nao. Ni kuwaondoa katika maisha yako na kuwaweka pembeni. Kwa hiyo wewe unashangaa kila siku unafanya kazi hupati promotion. Unafanya kazi ufikii, wenzio wanapandishwa mishahara, wanapata promotion, wanasafiri, wanaenda nchi tofauti tofauti, lakini wewe umebaki pale pale. Kumbe kuna marafiki ambao kazi yao ni kuhakikisha wewe unabaki kwenye eneo lile lile siku zote, maisha yako yote. Kuna marafiki ambao wanaenda kwa waganga, wanaenda kuloga. Kuna marafiki ambao kazi yao wanatumia maneno yao au vinywa vyao kuwaconvince mabosi wako uonekane mbaya. Kwa kila kitu unachokifanya katika ile ofisi kinaonekana ni kitu cha kawaida sana. Hakina impact katika ofisi. Na sometimes kuna baadhi ya watu ambao wanafukuzwa kabisa katika kazi, wanaonekana hawana faida katika ofisi. Na hii yote yawezekana wale marafiki zako ambao wamekuzunguka, ambao kazi yao au nia yao wanataka wachukue ile position ulionao, ile nafasi ulionao, ili waweze kukaa wao. Kwa hiyo hakikisha katika maisha Wale marafiki ambao sio wema katika maisha yako, jaribu kuwatoa nje, kama nilivyowatoa haya magamba, kama nilivyotoa haya magamba. Hawa ni marafiki wabaya. Hata muonekano, ukichukua kiazi hiki ambacho kimemenywa, angalia muonekano wake ni tofauti. Hawa wanaonekana, magamba yanaonekana hayafai, ni machafu, na hiki kiazi kinaonekana kimeng'aa. Hata kwa kukiangalia hakijapikwa unatamani kukila, lakini haya magamba hata kuyaangalia hivi, ukiyaweka hivi, huyatamani hata kuyaona. Hawa ni marafiki wabaya ambao hutakiwi kuwatamani hata kuwaona, ila ni kuwaombea ili wazidi kubadilika, ili Mungu awasaidie wabadilishe tabia yao iwe tabia njema. Kwa hiyo katika maisha kuna hao watu ambao kila siku wanapigana na wewe ili waweze kuhakikisha kwamba hufikii ndoto zako, hufikii target yako.